Nazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi inaitwa Ukimaliza Funika, iliyoandikwa na Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 7 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Salma alikuwa anajaribu kuingiza kadi ya benki kwenye ATM machine, lakini kadi ilikuwa imemezwa hivi. Licha kujaribu sana kubonyeza kitufe cha kukataa na kurudisha kadi, lakini bado hakufanikiwa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana tuweze kujumuika pamoja kujua hapa katika sehemu hii ya 8. Walipofika Magomeni Kagera, Salma aliegesha gari kwenye jengo kubwa la Kamanga Plaza ambalo hili lilikuwa na ATM mashine za benki kadhaa. Yeye alishuka kwenye gari na kisha kuelekea kwenye ATM ya benki ya biashara. Alitoa kadi na kisha akaichomeka kwenye mashine, na tofauti na ilivyo kawaida, kadi ilikwenda moja kwa moja na kupotelea kabisa kule kule. Salma alishangaa kweli kweli na kuona vile sasa akajaribu sana kubonyeza kitufe cha kukataa, lakini bado hakukuwa na dalili ya kadi kutoka. Alisubiri kwa dakika kadhaa, lakini bado hakukuwa na dalili yoyote kwamba kadi ilikuwa narudi. Huu ndio uzuri sasa wa kuwa na kadi mbili mbili. Ni kama vile Sebastian alijua kwamba kuna siku kadi itazama. Alizungumza vile Salma na huku alikuwa anahamia kwenye mashine nyingine, na huku alikuwa anapapasa kwenye mkoba wake na kutoa tena kadi nyingine ambayo hii ilikuwa ni kadi ya benki ya watu wa Dar es Salaam. Salma alisimama mbele ya mashine ya benki ya watu wa Dar es Salaam na kisha kuichomeka kadi, na hapo ndipo sasa alipojua kwamba ile ya kwanza haikuwa ni bahati mbaya. Japo hii haikuzama kama ile ya kwanza, lakini licha ya kuzama yenyewe haikwenda yote. Yaani ilikwama kama vile alikuwa amekosea hivi na kisha aligeuza. Alichomeka tena, lakini licha ya kuigeuza na kuichomeka tena kwa mara ya pili, hali ilikuwa ni vile vile. Salma alitoa kadi na kisha kuitazama vizuri kuona kama kadi ilikuwa ni tatizo ama pengine ilikuwa imeharibika, lakini kadi haikuwa na dalili yoyote kwamba ilikuwa imechubuka wala kuharibika. Jamani, imekuwaje tena hapa? Alikuwa anawaza vile Salma mwenyewe, na huku alikuwa anarudi ndani ya gari akiwa mwenye sura ya unyonge hivi. Vipi Salma, mbona kinyonge sana, kuna kitu gani? Bwana Masudi aliuliza vile, na huku alikuwa anamtazama tu Salma kwa mshangao. Hapa tuna ujanja kabisa Masudi. Inabidi tu turudi nyumbani kwa sababu kadi zote zimegoma, sio ni mtandao. Moja imegoma kabisa kuingia, lakini nyingine imemezwa kabisa na mashine. Alizungumza vile Salma na huku alikuwa anaingia ndani ya gari. Ama itakuwa yule mwanamke ameenda kutoroga nini? Maana yule demu ni mchawi kama nini yani. Alizungumza vile Masudi na huku alikuwa anamtaja Ariana, mwanamke ambaye kwa fedha yake imemsaidia kufika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Haina shida kabisa, nitawasiliana tu na Sebastian afuatilie huko benki tujue kuna tatizo gani. Alizungumza vile Salma na huku alikuwa anageuza gari kurudi upande wa Shekilango. Huko Mafinga sasa, mida hii ya saa 2:02, watu watano walikuwa wamekaa kwenye kibaraza cha jengo la mapokezi, yaani mama yake na Ariana, mzee Mdemo, mzee Mwaisaka, mzee Sanga pamoja na kijana Emmanuel ambaye huyu alikuwa anavuta muda tu kwa ajili ya kwenda langoni kuendelea na kazi yake ya ulinzi. Basi huyu kijana atakuwa na tabia tofauti kidogo na wazazi wake. Alizungumza vile mzee Mwaisaka akiwa anamaanisha kushangazwa na jambo ambalo lilikuwa limetokea masaa 4 aliyopita. Inashangaza sana, yani 1,500,000 chap chap kabisa zimetumwa. Alizungumza vile mzee Sanga kwa namna ya kustaajabu kweli kweli. Lakini mwenzenu hapa hata sina imani kabisa, sijui ni kwa nini. Bado nahisi kwamba mtoto wangu yupo katika mazingira magumu. Alizungumza vile mamake na Ariana ambaye huyu alikuwa anaonyesha kutokuamini kabisa eti kwamba Bwana Masudi alikuwa ametoa pesa ya matibabu kwa mzee Sinyangwe. Unajua mama Ariana, mapenzi sio kitu cha kubashiri kabisa, unajua eh? Alizungumza pale mzee Mdemo ambaye huyu pia alikuwa anaamini kwamba Ariana alikuwa amesaidiwa pesa na Bwana Masudi. Ukweli hiyo ilikuwa ni faraja kubwa sana kwao.
kwa sababu tayari mgonjwa alikuwa ameshafanywa upasuaji ambao ulikwenda vizuri kabisa, na sasa alikuwa amelazwa katika chumba cha daraja la kwanza kabisa, chumba ambacho alikuwa peke yake na angepatiwa huduma zote muhimu kwa urahisi zaidi. Hii yote ilianzia mida ya saa 10 wakati tayari kila mmoja alikuwa ameshakata tamaa kabisa ya kupona kwa mzee Sinyangwe, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba asingepata matibabu yoyote kutokana na kukosekana kwa pesa. Ndipo sasa ghafla walipomuona mwanaume mmoja mtu mzima alikuwa anaingia pale, mkononi alikuwa amebeba bahasha kubwa hivi ya kaki. Alikuwa ameongozana na mganga mkuu na walikuwa wanaonekana kama watu ambao walikuwa wanafahamiana hivi. Hawa hapa ndio ndugu wa mgonjwa, alizungumza vile mganga mkuu mara baada ya kuwafikia. Habari zenu jamani, alisalimia vile yule mtu mzima. Nzuri tu, habari yako, aliitikia vile mzee Mwaisaka. Habari ni nzuri tu, poleni sana na kuuguza, alizungumza vile huyu jamaa. Asante sana, lakini ndio hivyo, mpaka sasa kuna matumaini ya kupata matibabu kabisa, alijibu vile mamake na Ariana kwa sauti ya unyonge kweli kweli. Wakati ule dokta naye akadakia pale pale. Kwa nini hamkujitambulisha kama ni ndugu wa mtu mkubwa namna hii jamani? Unajua tungemtibu mara moja huyu mzee, kwa sababu tungekuwa na uhakika wa kulipa pesa za watu kweli kwa mzabuni, alizungumza pale dokta mkuu wa hospitali ya Mafinga akiwa anaonyesha kujilaumu sana kwa kutokuwa fahamu mapema hawa watu. Maneno ya mganga mkuu yaliwashangaza kweli kweli akina mzee Mwaisaka ambao hawa walitazama na tu kwa mshangao. Lakini hakuna shida, nafikiri matibabu yataweza kufanikiwa vizuri kabisa, alizungumza vile huyu jamaa mwingine ambaye alikuwa ameshikilia bahasha. Hilo halina shida kabisa bwana Lubava, sasa wewe zungumza nao, mimi naenda kuandaa operation sasa hivi hapa, alizungumza pale mganga mkuu na kisha aliondoka zake. Alikuwa anawaacha akina mama Ariana walikuwa wanashangana tu wenyewe. Bila shaka wewe ndio mama yake na Ariana eh? Alizungumza pale huyu jamaa ambaye alikuwa ametajwa kwa jina la Lubava na huku alikuwa anamtazama tu mama yake na Ariana. Ndio baba, ni mimi, alijibu vile mama yake na Ariana. Okay, sawa, sasa nimeagizwa kuwaletea hii pesa kutoka kwa Ariana huko Dar es Salaam. Nadhani atawapigia simu baadaye, alizungumza vile huyu jamaa. Wakati wanaendelea tu kushangana, yule jamaa akaendelea kuzungumza. Nimeambiwa kwamba niwakabidhi pesa shilingi 1,500,000. Na kama kutakuwa na tatizo lolote basi nitawaachia nambari yangu ya simu, na pia muda mwingi napatikana hapo kiwandani Lubava Timba, hapo ni nyuma tu ya stendi hapo jamani, alizungumza vile huyu mwanaume na kuwashangaza zaidi akina mzee Sanga ambao hawa waliacha tabasamu la nguvu kwa sababu walikuwa wanaona kwamba mpendwa wao anaenda kupata matibabu ambayo ni matunda ya safari ya Ariana huko Dar es Salaam. Bwana Lubava aliwapatia ile bahasha ambayo ndani yake kulikuwa na mabunda mawili ya pesa yaliyofungwa vizuri na mipira midogo maalum kwa ajili ya kufungia pesa, yani raba bendi. Sasa nitakuwa nakuja kuwatembelea mara kwa mara, lakini kama kutakuwa na dharura basi nambari yangu hii hapa, mtanipigia simu, alizungumza vile Bwana Lubava na huku alikuwa anampatia mamake na Ariana karatasi ndogo ngumu iliyokuwa na namba za simu. Kutoka hapo sasa ndipo ulipoanza mjadala uliojaa mastaajabiko. Wapo waliokuwa wanatilia mashaka ukubwa wa heshima ya Masudi mpaka mambo yanakwenda vile haraka, na kama alikuwa amefikia hatua ile, ni kwa nini hata siku moja hajawahi kurudi kule kijijini akawaonyesha kina Ariana mafanikio yake huko mjini, na pengine hata kuja kijijini kumchukua kabisa Ariana kwenda kuishi naye Dar es Salaam. Badala yake mpaka sasa alikuwa anamficha tu mpaka ambapo Ariana amekwenda mwenyewe Dar es Salaam. Cha kushukuru amemsaidia tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunazania jamani, alizungumza vile tu mzee Mdemu na Emmanuel akadakia pale pale. Ulikuwa ni wasiwasi wenu tu jamani. Yaani mimi niliwaambia kabisa kwamba Masudi sasa hivi ni bosi, lakini nyinyi mlikuwa muamini. Mjadala huu uliendelea tu kudumu kwa muda mrefu, na kwa mamake na Ariana alikuwa na gharama ya mchele pamoja na mboga kwa ajili ya chakula cha jioni ambacho kilipikwa nyumbani kwa kina Emmanuel, na mpaka mida hiyo walikuwa wameshakula na mgonjwa alikuwa ameshatoka kwenye upasuaji ambao huu ulikuwa umemalizika salama kabisa. Na pia mganga mkuu alikuwa ameagiza kwamba mgonjwa ahamishwe katika wodi ya VIP daraja la kwanza kabisa, na sasa ndiko ambako alikuwa amepumzika, kwa kujua kwamba sasa walikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa na familia na watu wakubwa waliokuwa na pesa zao.
Mganga mkuu wa hospitali aliagiza wale wanne waonyeshwe vyumba viwili ambavyo vilikuwa ni tupu kabisa, ambapo alipewa magodoro matatu. Mmoja alipewa Mama Ariana katika chumba kimoja na yale mawili walipewa akina Mzee Mwaisaka kwenye chumba kingine, ambapo sasa waliyatandika vizuri chini kwa ajili ya kulalia. Lakini sasa walikuwa wamekaa pale mapokezi wakizungumza hili na lile, na huku walikuwa wanavuta muda kwa ajili ya kulala. Mida hii sasa ya saa 2:30 Ariana na Sebastian walikuwa Mwenge. Walikuwa karibu kabisa na njia panda ya Kawe, wanaelekea upande wa makumbusho. Safari ilikuwa kimya kimya kabisa ndani ya gari. Ni kama kila mtu alikuwa na wazo la kwake katika moyo wake. Wakati Sebastian akiwa na wazo juu ya usaliti wa mchumba wake, na huku Ariana yeye alikuwa na wazo juu ya msaada ambao alikuwa amepewa na kijana huyu tajiri ambaye alikuwa naye leo tu pale Kinyerezi karibu na kiwanda ambacho alikuwa anafanyia kazi Bwana Masudi. Lakini huyo kijana ni mzuri, hataweza kunifanyia kitu chochote kile kibaya. Kwanza hawezi kabisa kunitamani, maana kwa hivi nilivyo sifai kabisa hata kuwa house girl wake. Alikuwa anajisemea tu Ariana kimoyomoyo na kujikuta alikuwa anacheka mwenyewe kwa kuachia tabasamu, tabasamu ambalo hata Sebastiani aliweza kuliona na kujikuta naye sasa alikuwa na tabasamu. Vipi, umeipenda Dar es Salaam nini? Aliuliza pale Sebastiani, na Ariana akaitikia kwa kichwa kuonyesha kwamba ni kweli alikuwa amependa kweli kweli Dar ilivyo. Wakati wanakaribia maeneo ya njia panda ya Bamaga, mara ujumbe uliingia kwenye simu ya Sebastiani ambaye huyu alisogeza gari pembeni na kusimama kabisa, na kisha alifungua ujumbe ule kwenye simu. Aliusoma kwa sekunde chache na kisha kuujibu, na kisha alimtazama Ariana. Tayari babako ameshafanywa operation na anaendelea vizuri, alizungumza pale Sebastiani, na Ariana alishindwa kabisa kushangilia kwa nguvu. Aliachia tabasamu pana na huku alikuwa anashukuru. Kusema kweli mimi nakushukuru sana kaka yangu, hata sijui nitakulipa kitu gani. Ungekuwa na mashamba huko mjini ningesema kwamba niende nikakulimie tu hata mwaka mzima bure kabisa, usinilipe kitu, alizungumza pale Ariana ambaye sasa machozi yalikuwa yanaanza kumdondoka. Usijali kabisa Ariana, sawa? Siku zote maisha ndivyo alivyo. Na tena inabidi tupitie hapo Sinza ukapate nguo za kubadilisha kwa sababu naona hauna hata begi hapo, alizungumza pale Sebastian, na huku alikuwa anaondoa gari na kuingia njia panda ambako alikata kona kulia kuelekea Sinza, na mara baada ya kuvuka mitaa miwili mitatu akakata kona na kuingia mitaani zaidi. Ariana alikuwa anatarajia kuona gari lilikuwa linasimama mbele ya duka fulani, lakini badala yake akaliona lilikuwa linavuka maduka yote na kuendelea mbele zaidi, likavuka baa moja iliyoko ndani kabisa ya mtaa, na baadaye likakata kona kushoto, na kisha gari lilikwenda kusimama mbele ya nyumba moja kubwa ya kisasa kabisa. Naomba nisubiri kidogo, kuna mtu anaenda kumtazama hapo, alizungumza pale Sebastian ambaye huyu alishuka kutoka kwenye gari bila hata kulizima. Seba alitembea kwa haraka haraka kuelekea kwenye ile nyumba kubwa, ambapo alikwenda moja kwa moja kwenye mlango wa nyumba ile na kisha kusimama mbele yake. Alishusha pumzi ndefu na kisha alikuwa ni kama mwenye kujiuliza jambo kichwani mwake hivi. Alitulia kwa sekunde kadhaa, alafu alipiga moyo konde na kugonga hodi. Nani tena jamani majumbani mwa watu usiku kama huu? Ilisikika sauti kali ambayo hii haikuwa inahitaji kabisa ukorofi wala usumbufu kutokea ndani ya nyumba ile. Ilikuwa inafuatiwa na vishindo vyepesi ambavyo vilikuwa vinakuja mlangoni, na kisha mlango ulifunguliwa na akaonekana mwanamama mtu mzima ambaye huyu alikuwa ameshikilia glasi iliyokuwa na maji ya rangi ya mkojo mkononi mwake. Mwanangu ni wewe? Umekuja lini? Mbona ghafla baba? Alizungumza vile mama huyu kwa kubabaika, na huku mkono wake uliokuwa na glasi ya pombe ulikuwa unatetemeka kwa nguvu kweli kweli. Hapa palikuwa ni kwake na Salma. Na huyu mama ambaye alikuwa anazungumza kwa kubabaika alikuwa ni shangazi yake Salma. Alikuwa anafahamu fika kabisa kwamba Salma hayupo nyumbani muda ule, na ambaye zaidi alikuwa ametoka na mwanaume wake wa pembeni. Hilo halikuwa ni tatizo kwake, kwa sababu angeweza hata kusingizia chochote kwamba Salma alikuwa ametoka mara moja. Lakini hii glasi ambayo ilikuwa mkononi mwake, ambayo ilikuwa na kinywaji kilichokuwa na kilevi kikubwa kutokea kwenye chupa iliyokuwa mezani ndani ya nyumba ile, ndiyo ilikuwa inampatia hofu. Shangazi, ulinimisi sana, naona wanaanza kunihoji hapa hapa mlangoni bila hata kunikaribisha eh? Alizungumza vile Sebastian kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utani, Ungesema kwamba hakuwa anajua lolote ambalo lilikuwa linaendelea pale nyumbani. Hapo sasa shangazi akalazimisha tabasamu ambalo ungebahatika kuliona, ungetambua kabisa kwamba lilikuwa ni tabasamu la kulazimisha lililogubikwa na aibu debe zima. Na huku alikuwa anatazama ndani, nadhani hata wewe msikilizaji umejua kwamba alikuwa anatazama ile chupa mezani. Nimeingiwa na mshtuko mkwe, maana imekuwa ni ghafla sana. Hivi kuna usalama kweli? Hivi hata Salma anafahamu kama umesharudi tayari? Alikuwa anauliza pale shangazi ambaye bado hakuwa amemkaribisha Seba kuingia ndani ya nyumba ile ambayo inalipiwa kodi na huyo huyo Sebastian ambaye sasa alionekana kutabasamu kidogo. Nimefanya surprise tu shangazi, si unajua tena. Inabidi tutangaze siku ya harusi na pia sikuwahi kumwonyesha nyumba yetu ambayo tutaishi mara baada ya kufunga ndoa. Alizungumza pale Sebastian ambaye bado alikuwa amesimama tu pale pale mlangoni. Na hili ndio tatizo lenu nyinyi vijana. Sasa mwenzako amekwenda kwenye sherehe ya rafiki yake huko Kimara huko. Angekuwa anajua kwamba utakuja hapa angekusubiria wewe mwenyewe hapa akuone. Alizungumza pale shangazi ambaye huyu alikuwa bado tu ametanda pale pale mlangoni. Sebastian ambaye alijua kabisa kwamba hapa alikuwa anadanganywa, alitabasamu kidogo na huku alikuwa anaficha hasira na chukizo ambalo alikuwa nalo katika moyo wake. Kama ni hivyo basi sina haja ya kuingia ndani shangazi. Nikuache tuendelee na kinywaji chako. Alizungumza pale Sebastian, na hapo sasa shangazi nusu ushuzi umtoke kwa kihoro. Aba, ni siku moja moja tu mkwe, sio mbaya, tunakumbushia tu ujana eh? Alizungumza pale shangazi, na huku alikuwa anamtazama tu Sebastian ambaye huyu alikuwa anabofya bofya simu yake kama vile kuna namba ya mtu ambaye alikuwa anaitafuta hivi. Sawa basi shangazi, mimi nikuache, mimi naenda. Akija utamwambia kwamba nilikuja, basi nitaonana naye hata kesho kule kazini, hamna shida. Alizungumza pale Seba na kisha aligeuka na kuondoka zake, na huku alikuwa anaweka simu sikioni. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anampigia mtu fulani muda ule. Shangazi alimsindikiza tu Seba kwa macho mkwe wake huyu ambaye alikuwa amewafanya kuonekana watu kati ya watu wenye maisha bora hapa Dar es Salaam, mpaka alipoingia ndani ya gari na kuondoka zake. Ndipo sasa naye shangazi aliingia ndani haraka na kisha kufunga mlango. Hapa tumeumbuka jamani, we mtoto, ni kwa nini hukujua kama mwenzako anarudi leo wewe? Alizungumza pale shangazi, na huku alikuwa anakimbilia simu yake ambayo hii muda huu ilikuwa juu ya meza. Jamani jamani, ni bora hata usiwe kwenye kelele wewe. Alikuwa anazungumza pale tu shangazi, na huku alikuwa anabofya simu yake na kuipiga namba ya mtoto huyu wa kaka yake, yani Salma. Simu unayopiga inatumika kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Ilisikika simu ile ya shangazi ikimpatia maelezo hayo. Alikata na kisha kupiga tena mara ya pili, lakini maelekezo yalikuwa ni yale yale. Hata aliporudia mara ya tatu na ya nne, akasikia ujumbe mwingine ulioongezeka. Namba ya mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na mtu mwingine, tafadhali subiri ama jaribu tena baadaye. Jamani, wa mtoto unazungumza na nani sasa huyo? Hebu pokea simu yangu basi, unaharibu mambo huku. Alikuwa anazungumza pale shangazi ambaye alikuwa amechagua kusubiri. Mzee Kiguru ambaye ni baba yake na Seba pamoja na mke wake wakiwa nyumbani walikuwa wanaendelea tu kupata taarifa za kijana wao kwa kila hatua ambayo alikuwa anaipiga na sehemu zote ambazo alikuwa anazungukia. Na sasa alikuwa ameambiwa kwamba alikuwa ameshaenda kwake na Salma na hakufanikiwa kabisa kumkuta. Badala yake amemkuta shangazi akiwa na glasi ya pombe kali, na pia walikuwa wameshapewa taarifa kwamba Sebastian alikuwa ameshamchukua Ariana, na bado haikuwa imejulikana kabisa kwamba alikuwa anampeleka wapi na kufanya kitu gani. Bado naendelea kuwafuatilia bosi, nitawajulisha kila kitu ambacho kinaendelea kwake, alizungumza pale ule dogo ambaye ndiye alikuwa amepewa kazi ya kumfuatilia Seba. Ukweli ni kwamba hakuna hata mmoja kati ya mzee Kiguru ama mke wake waliokuwa wanajilaumu kwa kumgundulisha Sebastian uchafu wa Salma. Zaidi walikuwa wanajipongeza tu kwa kuona kwamba walikuwa wamemwepusha kijana wao kutoka kwa mwanamke mwovu na tapeli. Bahati nzuri hata Sebastian mwenyewe alikuwa ameshuhudia mwenyewe maovu. Cha msingi sasa hapa atulie, atafute mwanamke mwingine mwenye heshima zake, halafu ndio afunge ndoa, atulie kwenye ndoa yake. Alizungumza pale mamake na Sebastian ambaye huyu alikuwa chumbani kwake pamoja na mumewe. Walikuwa wanapata glasi ya Mbogoland Cocoa Wine ambayo hii Sifa yake kubwa huleta hali ya joto na kiu ya uji wa nazi kwa bagia za kunde kwa jinsia zote mbili. Hakika usije ukanywa kabisa waini hii hata ukiwa jirani na dada yako. Mida hii sasa Salma akiwa na Bwana Masudi walikuwa navuka maeneo ya njia panda ya Mabibo, yani mahakama ya ndizi ama BBA, Big Brother Africa, na huku wote wawili walikuwa wamekosa amani kabisa kwa ukosefu wa pesa za kwenda kutumia kule kwenye taarabu. Vichwa vilikuwa vinagongwa na maswali mengi mida hii. Wakati Salma alikuwa anajiuliza ni kwa nini kadi zote za benki zisumbue kwa pamoja, na wakati alikuwa na uhakika kwamba akaunti zilikuwa na pesa, na huku Salma japo hakuwa amehalalishwa benki kabisa, lakini pia alikuwa na ruhusa ya kuchukua pesa vile ambavyo alikuwa anataka kutumia ATM kadi ambazo alikuwa nazo. Masudi yeye alikuwa anawaza jinsi baba yake ambavyo alikuwa anasubiria pesa kwa hamu kweli kweli, na kama ni tatizo litakalochukua muda mrefu, basi mzee wake lazima ataumbuka tu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo alikuwa anamjua kwamba ni mpenda sifa, na mpaka mida hii tayari atakuwa ameshatangaza kijiji kizima cha Malangali juu ya kutumiwa pesa na kijana wake Masudi. Hakika ilimtia simanzi sana bwana Masudi. Alikuwa anaona kabisa kwamba anazikosa zile pesa za kumtumia baba yake. Hakujali kabisa kwamba pesa ambazo alikuwa anasema kwamba anategemea kuzipata lilikuwa ni jasho la mwanaume mwenzake. Wakiwa katika mawazo hayo sasa, mara simu ya Salma ilianza kuita. Hebu tazama kwanza nani anapiga kwenye simu hapo, alizungumza vile Salma ambaye huyu alikuwa anasimama kwenye taa za urafiki, alikuwa anasubiria kuingia upande wa Shekilango. Ni Sebastiani, alizungumza vile Masudi, na huku alikuwa anampatia simu Salma ambaye huyo moyo wake ulilipuka vibaya mno mara baada ya kujua kwamba mpigaji alikuwa ni Seba. Akaidaka simu ile haraka na kisha kuitazama. Ni kweli kabisa mpigaji alikuwa ni Seba. Yaani kiufupi ni kwamba alikuwa ni Sebastiani. Aliandika Seba tu kutokana na ombi la Masudi kubadilisha jina hilo kwenye simu yake. Ilikuwa ni mara baada ya Masudi kutokupendezwa na jina la mwanzo ambalo alikuwa ameseviwa husband to be. Kwa hivyo Masudi alisema kwamba badilishe, atoe hilo husband to be aandike Seba, na ndilo lilikuwa limeseviwa sasa hivi. Atakuwa amesharudi nini? Mbona sasa naona ananipigia simu kawaida? Aliuliza pale swali Salma, na huku alikuwa anapunguza sauti ya redio kwenye gari na kisha aliweka sauti yake vyema kwa kujikoza kidogo, alafu alipokea simu ile. Halo? Ilikuwa ni sauti ndogo iliyokuwa na utulivu ambayo hii ilikuwa na kama vijimikwaruzo vya sauti ya mtu aliyokuwa anatoka usingizini hivi. Ni halo, vipi mambo, mbona kama umelala sasa hivi? Ilisikika sauti ya Sebastian kutokea upande wa pili wa simu. Ukweli sauti ya Seba ilikuwa inasikika wazi kabisa kwamba alikuwa ndani ya gari, na tena ni gari ambalo lilikuwa linatembea mida hii. Yasi, unajua tena mida yangu hii baby. Tayari nipo kitandani muda mrefu tu, sina pa kwenda bila wewe, alijibu vile Salma kwa sauti ambayo ilikuwa ni ya mtu ambaye alikuwa anatokea usingizini hivi. Oh, basi sawa, tutaonana kesho kiwandani basi, kwa sababu nimesharudi, nimeingia jioni hii hii hapa nchini, alizungumza vile Sebastian na kisha kukata simu ile, na ndio wakati ambao Salma alipoiona simu ya shangazi yake ilikuwa inaingia pia. Akajua kwamba kivyovyote vile alikuwa anataka kumpatia habari za kurudi kwa Seba. Kwa hivyo alipokea simu ile ya shangazi yake mara moja. Mwenzangu, tumeumbuka kabisa. Hilo ndilo lilikuwa ni neno la kwanza kabisa kutoka kwa shangazi ambaye huyu alizungumza kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa na wasiwasi wa kihoro hivi. Hapo sasa Salma alishtuka sana kiasi cha kushindwa kabisa kusikia honi za magari nyuma yake ambayo haya yalikuwa yanamtaka aondoke na wao wampite. Shangazi, ni kwa nini unasema hivyo? Aliuliza pale Salma kwa sauti ambayo ilikuwa na wasiwasi mwingi, na huko Masudi alikuwa anamshtua Salma kwamba aondoe gari, naye alikanyaga mafuta na huko simu bado ilikuwa sikioni vile vile. Hivi Salma anajua kwamba Seba amesharudi tayari? Aliuliza pale shangazi, na hapo sasa Salma alizidi kuchanganyikiwa zaidi. Ni kwa nini shangazi yake amejua mapema kwamba Seba alikuwa amerudi? Ndio najua shangazi. Sasa kama ulikuwa unajua kwamba amerudi, ni kwa nini uliondoka na huyo sharubaru wako huyo? Haujui kwamba unaharibu mambo wewe? Aliuliza pale shangazi kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao hivi. Hapana shangazi, mimi ndio nimelijua hilo jambo jioni hii hii, na tena muda sio mrefu tu hapa, alijibu vile Salma kwa sauti ambayo ilikuwa na tahadhari. Ukweli hilo lilimchanganya sana Salma ambaye sio kwamba alikuwa anatembea tembea na Masudi kwa kuwa eti Masudi alikuwa na kitu cha ziada kuliko Sebastiani, Hapana, Masudi hakuwa na kitu chochote kilichokumfikia Seba, kuanzia upendo, matendo ya upendo, hata kufikishana kitandani pia. Seba alikuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko hata bwana Masudi. Ukiachilia mbali pesa ambazo Sebastian alikuwa nazo, Masudi hakuwa na muonekano mzuri kama Sebastian. Kuanzia sura hata mavazi, Seba alikuwa anavaa vizuri kuliko hata bwana Masudi. Shangazi, lakini kwani kimetokea kitu gani? Mbona sasa usemi ama alikuja hapo nyumbani? Aliuliza vile Salma ambaye sasa alikuwa anakaribia kuingia mtaani kwao, na huko Masudi alikuwa anafuatilia vizuri maongezi haya. Ndio, Seba alikuja hapa tena muda sio mrefu. Ameondoka sasa hivi hapa. Lakini usiwe na wasiwasi kabisa Salma, sawa? Nimeshaweka sawa, nimemwambia kwamba umeenda Kimara kwenye sherehe. Alizungumza pale shangazi yake na Salma kwa kujiamini kabisa, wakati shangazi akiwa anadhania kwamba alikuwa ameondoa wasiwasi kwa Salma, na kumbe sasa ndio alikuwa anaonyesha wazi mambo yalivyokuwa yanaharibika. Nimekwisha kabisa mimi shangazi, nimekwisha. Ni kwa nini hujaniambia kama umezungumza naye shangazi? Yaani mimi nimetoka kuzungumza naye sasa hivi hapa nikamwambia kwamba nipo ndani nimelala shangazi. Alizungumza pale Salma kwa namna ya kupagawa. Wakati ule alikuwa anakata kona kuingia nyumbani kwao, akaenda kusimama na huko alikuwa anakata simu. Masudi, Sebastian amesharudi tayari na ameshakuja tayari hapa nyumbani. Nenda kwako, tutazungumza baadaye. Alizungumza pale Salma na huko alikuwa anashuka kutokea kwenye gari, na kama sio Masudi kumshtua, hakika angeshuka bila hata kufunga milango ya gari. Mara baada ya hapo sasa Salma alikimbilia mlangoni katika nyumba yao, na huko Masudi alikuwa anamtazama tu kwa macho ambayo yalikuwa na maswali mengi. Ni kama kuna jambo ambalo alikuwa analitafakari kichwani mwake hivi. Wakati ule tayari shangazi yake alikuwa ameshafungua mlango wa nyumba. Shangazi, lakini ni kwa nini hukuniambia mapema kwamba Sebastian amekuja? Una sasa mimi nimemwambia kwamba niko ndani kitandani nimelala. Wakati huo umemwambia kwamba eti nimeenda Kimara kwenye kitchen party. Alikuwa anazungumza pale Salma kwa sauti ya kuchanganyikiwa na kupagawa hivi. Lakini Salma, mimi nimekupigia sana simu ukawa unatumika tu, na muda mwingine hata inaita upokei kabisa, ningefanya kitu gani? Alizungumza pale shangazi, na hapo sasa Salma aligundua kwamba Seba aliwahi kupiga simu kabla ya shangazi. Sasa tunafanyaje sasa? Aliuliza pale Salma, na huku alikuwa anaonekana mwenye hofu kubwa kweli kweli. Wala usijali mwanangu, sawa? Jibu litapatikana tu, hawezi kutushinda yule sisi, kwa sababu anaonekana kwamba mambo mengi ya mjini yule hayajui. Alizungumza vile shangazi, na kisha wote kwa pamoja walianza kujadili ni kitu gani ambacho wanaweza kufanya. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu sasa waliendelea tu na safari yao, na huku walikuwa wanapita kwenye maduka kadhaa. Walikuwa wananunua nguo chache pamoja na mahitaji muhimu ya Ariana kama vile mafuta ya kujipaka, viatu, mswaki pamoja na dawa yake, na pia hawakusahau vitu muhimu kama vile kanga, kanda mbili na vitu vingine ambavyo hivi Ariana alikuwa anaona aibu hata kuvitaja. Mbona sijaona unanunua chupi? Alikumbusha vile bwana Sebastian na kufanya Ariana tabasamulie chini tu, kwa sababu nguo hiyo alikuwa nayo moja tu ambayo alikuwa ameivaa muda huu, na alikuwa nayo katika siku ya pili katika mwili wake hajaivua. Mara baada ya kuona Ariana alikuwa anashindwa kujibu, Sebastian naye sasa aliamua kununua nguo hizo zote kwa makadirio ya nje, na kisha safari ilikuwa inaendelea wakikamata barabara ya Mikocheni. Licha ya Sebastian kuonekana mwenye mawazo na machungu mengi kichwani mwake, lakini bado alikuwa anajitahidi sana kumsemesha Ariana ambaye huyu safari hii hakuwa na maswali ya wazi zaidi ya kujiuliza mwenyewe tu kichwani juu ya lengo la kijana huyu lilikuwa ni lipi. Hapo sasa tumeiacha Sinza, hiyo barabara inaenda Kinondoni hiyo mpaka Posta ama Kariakoo. Huku tunakuelekea sisi huko inaitwa Mikocheni. Alizungumza pale Seba, na huku safari ilikuwa inaendelea. Kama sitaondoka kesho basi nitatembea tembea kidogo kuangalia mitaa. Nasikia kuna Manzese, kuna Buguruni, kuna Mbagala, kuna Magomeni kule pia ambako ndiko wanapatikana Simulizi Mix sijui. Alizungumza pale Ariana ambaye huyu alikuwa anamaanisha kutembea kwa miguu, kitu ambacho kilimfanya Seba acheke kidogo. Usijali basi, kesho mimi nitakutembeza sehemu nyingi sana, sawa? Cha msingi ufike kwanza nyumbani uzungumze na mama, asiwe na wasiwasi juu yako, sawa? Alizungumza pale Sebastian, na hapo sasa na kama Ariana alikumbuka jambo. Na tena nimekumbuka kaka. Nakuomba sana ukiona duka usimame tununue vocha.
Alizungumza pale Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka, na huko macho yake yalikuwa yanapepea kushoto na kulia kuangalia mandhari ya jiji hili la Dar es Salaam nyakati za usiku. Wala usiwe na wasiwasi kabisa, sawa? Nitakuwekea mimi vocha katika simu yako, usiwe na wasiwasi, alizungumza pale Sebastiani. Na hapo sasa Ariana alimtazama tu kwa macho ambayo yalikuwa yamejawa na mshangao. Kaka, kusema kweli unajua kwamba nashindwa hata kusema asante kwa vyote ambavyo umenifanyia, kwa sababu hata sijui unafanya hivi vyote kwangu kwa ajili gani, alizungumza pale tu Ariana, na huku bado alikuwa anamtazama Seba. Hapo bwana Seba alitabasamu kidogo, na huku macho yake yalikuwa bado yapo mbele, alikuwa anatazama tu barabara. Nafanya hivi tu kwa ajili yako Ariana, kwa niliyoyaona pale kiwandani. Najua kabisa kwamba umepitia wakati mgumu sana. Angalau nataka sasa ukirudi Mafinga uwe katika hali nzuri ya kumsaidia mgonjwa na mama pia, alizungumza pale Sebastian kwa sauti tulivu kabisa. Ni sawa kaka Sebastian, lakini sasa mimi nitalipa vipi pesa zote hizi ambazo umetumia kuninunulia vitu na zile ambazo umewatumia akina mama kule Mafinga? Aliuliza pale Ariana, ambaye huyu alikuwa anaonyesha wasiwasi wa wazi kabisa. Seba muda huu yeye alikuwa anawaza tu juu ya udanganyifu wa Salma pamoja na shangazi yake, na huku maswali ya Ariana alikuwa anajaribu kupunguza mawazo yake kwa kuona kwamba alikuwa amekutana na mwanamke wa kipekee kabisa ambaye huyu alikuwa hasahau kabisa utu wake kwa shida ambazo alikuwa nazo. Hakika mwanamke wa sasa asingeuliza maswali kama hayo. Zaidi angekuwa tu anajipigisha story na kujiweka katika mikao ya kumtamanisha, tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anafanya Ariana, ambaye huyu alikuwa anaulizia tu namna gani ataweza kulipa gharama zote ambazo alikuwa anagharamiwa, badala ya kufikiria kulipa kwa kutumia mwili wake kama ambavyo wapo wanawake wengi wanaofikiria hivyo. Wakati anaendelea tu kutafakari jibu la kumpatia mwanamke huyu ambaye alikuwa ameamua kumsaidia tu, mara simu yake alianza kuita bwana Seba. Alitazama simu hiyo na kuona kwamba mpigaji alikuwa ni Salma. Ni kama alikuwa anataka kugairi kupokea simu ile. Mara baada ya sekunde kadhaa kupita, aliamua kupokea tu. Nyalo, vipi Salma, usingizi umeshaisha au? Aliuliza pale Seba kwa sauti tulivu kabisa, ambayo hii ilikuwa imeficha hasira na chuki dhidi ya mwanamke huyu ambaye leo alikuwa ameshuhudia kwa macho yake mawili sio tu kuingizwa dudu, lakini alikuwa ameingizwa dudu sehemu ambayo sio sahihi kabisa kwa matumizi ya dudu. Baby, mwenzio samahani. Yaani nilikuwa nimeogopa tu kukuambia kwamba nilikwenda kwenye sherehe bila kukuambia. Lakini sasa hivi nimesharejea nyumbani. Yaani shangazi amenigombeza sana, kwa nini sikukuambia kwamba nilikuwa naenda kwenye sherehe? Alizungumza pale Salma kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi. Sebastiani alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa na alikuwa anajaribu kuzuia hasira ambazo alikuwa nazo. Oh, kumbe ni hivyo basi, hakuna shida Salma, mimi niko njiani naendesha gari, baadaye basi nitakucheki, alizungumza pale Sebastiani. Sawa mume wangu, lakini nimekumisi sana kukuona jamani baby. Hauwezi kugeuza gari uje kuniona jamani? Alizungumza pale Salma safari hii kwa sauti ambayo ilikuwa ni ya kujidekeza, sauti ambayo kusema kweli ilimchukiza sana Sebastiani ambaye huyu alitumia nguvu kubwa kweli kweli kujizuia. Wala usiwe na wasiwasi, mimi niko tu Salma, sawa? Tutaonana kesho ofisini, alizungumza pale Sebastiani akiwa anajitahidi kuweka sauti yake katika hali ya kawaida ambayo hii ilikuwa imechangamka. Jamani baby, kwani huwezi kabisa hata kuja mara moja ama hujanimisi wewe? Kiukweli, licha ya kwamba ilikuwa ni ya kupima kama ni kweli Seba alikuwa amelizika na uongo wake ama la, lakini pia Salma ni kweli kabisa alikuwa anatamani kumuona Sebastiani. Ukweli kutoka moyoni kwa Salma, Sebastiani alikuwa ndiye mwanaume wake wa pekee ambaye ni kama mkombozi katika maisha yake. Mwanaume ambaye kusema kweli alikuwa amemwonyesha mapenzi ya hali ya juu kweli kweli, kiasi kwamba sasa alikuwa anaonekana ni mwanamke mbele ya wanawake. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu ya kumchukulia Seba kama mwanaume wa kipekee kabisa kwake. Salma, vumilia tu mpaka kesho asubuhi, sawa? Tutakuwa wote mama pale kazini, alizungumza pale Seba, na huku alikuwa anajitahidi kuzuia hasira zake ili kusudi kuepusha kumjibu Salma vibaya na kuharibu kabisa kile ambacho alikuwa amepanga kukifanya juu ya Salma pamoja na Masudi ambaye alikuwa ni mfanyakazi pale kiwandani kwake. Basi sawa baby, usichelewe basi kuja kazini kesho. Mwenzako nimekumisi sana.
Alizungumza pale Salma kwa sauti ya kujidekeza, sauti ambayo Seba alikuwa anaiona kwamba ulikuwa ni utapeli mtupu. Basi poa, usiku mwema. Alizungumza pale Sebastian, na kabla hajakata simu Salma akasisitiza, aya bibi, lakini usisahau weka ratiba yako vizuri kesho na kuhitaji mwenzako. Alizungumza pale Salma kwa sauti ya kujidekeza hivi. Hapo sasa Sebastian alitazama mbele kwa hasira na huku alikuwa anang'ata meno. Tutaangalia tu kwa sababu natakiwa kuzungukia miradi yote. So unajua tena sikuwepo kwa muda mrefu hapa nchini. Kwa hivyo lazima nizunguke zunguke kuweza kuangalia mambo yanakwenda vipi. Alizungumza pale Sebastian ambaye huyu kiukweli hakuwa anahitaji kabisa hata kupitisha mwiko wake kwenye chungu cha mwanamke huyu ambaye sasa alikuwa amegundua kabisa kwamba sio mwanamke mwema kabisa kwake. Na bibi jamani, hata jioni tu jamani utakosa muda. Alizungumza pale Salma kwa sauti ya kujibembelezesha hivi. Jioni kuna watu lazima niende nikakutane nao. Nataka nitangaze tarehe ya kwanza rasmi vikao vya harusi yetu. Alizungumza pale Sebastian, na hapo sasa ukasikika ukelele wa shangwe kutoka kwa Salma kabla simu haijakatwa. Sebastian aliachia msojo mrefu pale pale. Mpuzi kabisa wewe. Subiri sasa uone mchezo utakavyokuwa. Alizungumza pale Sebastian, na huku alikuwa anaweka simu yake kwenye dashboard ya gari. Ariana ambaye huyu muda wote alikuwa kimya tu anasikiliza maongezi ya huyu mwenyeji wake, alishindwa kabisa kuelewa kwa kuoanisha mambo mawili. Ni sauti ya Sebastian iliyokuwa imejaa upendo na urafiki na sura ya mwanaume huyu iliyojaa chuki na hasira kwa yule ambaye alikuwa anazungumza naye. We kaka, kwani huyu ambaye ulikuwa unazungumza naye ni mchumba wako ama? Aliuliza pale Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa na upole na yenye tahadhari hivi. Ya, lakini usiwe na shaka kabisa, nadhani sasa unaweza kunieleza juu ya mwanaume wako na kile ambacho alikuwa na kuelekewa ndani. Alizungumza pale Sebastian, na Ariana alianza kueleza hadithi yake na Masudi, na huku safari ilikuwa inaendelea kuelekea huko Mikocheni. Bwana Masudi yeye mida hii akiwa chumbani kwake alikuwa amejilaza tu kitandani. Alikuwa anawaza mambo mengi kweli kweli muda huu. Alikuwa anawaza jinsi Salma alivyokuwa ameonekana kuchachawa pale ambapo aliposikia kwamba Sebastian eti alikuwa amerudi nchini. Wanawake bwana ni watu wa ajabu sana. Yaani mambo yote ambayo tunafanya alafu ananionyesha wazi kabisa jinsi alivyochachawa kutoka kwa huyo boya wake huyo. Alikuwa anajisemea vile Bwana Masudi kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa chuki za wazi kabisa. Yaani naendelea tu kumshobokia huyo boya utadhani nani sijui. Alizungumza pale Masudi, na huku alikuwa anasahau kabisa kwamba pesa ambazo alikuwa anatumia na kupendezeshwa zilikuwa ni pesa za huyo huyo mwanaume ambaye leo anamuita boya. Alafu dem mwenyewe anaona pesa kama ndio kila kitu. Alikuwa anawaza pale Bwana Masudi ambaye alishasahau kabisa kwamba hata yeye yupo pale kwa ajili ya pesa hiyo hiyo ambayo ndio iliyomweka mjini, na alikuwa amesahau kabisa kurudi kwao Malangali huko Makete. Ngoja nimcheki kwanza, lazima mambo mengine yaweze kuendelea bwana. Alizungumza pale Bwana Masudi, na huku alikuwa anachukua simu yake na kuingia sehemu ya WhatsApp kwa ajili ya kutuma ujumbe. Tukirudi Mafinga mjini mida hii, bado wakina mzee Mdemu walikuwa wamekatwa na kina Emmanuel pale mapokezi wakiwa wanazungumza hili na lile, na huku maongezi yalikuwa yanaegemea sana kumpatia sifa Bwana Masudi, jambo ambalo mamake na Ariana hakuwa na imani nalo kabisa, na ndio maana wasiwasi wake haukumtoka kabisa moyoni muda wote. Wakati maongezi yakiwa yanaendelea sasa, Emmanuel aliaga na kuelekea kwenye lindo lake kwa sababu saa 3 za usiku zilikuwa zimeshaingia. Na mara baada ya kuaga sasa kina mzee Mdemu, Emmanuel aliondoka zake na alikuwa anaandika ujumbe kwa Masudi kumpatia pongezi kwa kile ambacho alikuwa amekifanya kwa kusaidia matibabu ya mzee Sinyangwe bila kujua kile ambacho Masudi alikuwa amekifanya kwa Ariana. Ariana sasa akiwa na Sebastiani alisimulia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kati yake na Masudi, kuanzia kumsaidia Masudi kimasomo mpaka kutumikishwa na mama yake Masudi, matendo yote ya kisaliti ambayo Masudi alikuwa anayafanya wakati wa likizo. Lakini bado yeye pamoja na familia yake hawakuacha kabisa kufanya kazi kwa juhudi kumsaidia Masudi. Walikuwa naamini kabisa kwamba alikuwa anampenda kweli Ariana na kwamba mwisho wa siku Masudi akishafanikiwa kimasomo huku mjini, basi wataishi pamoja kwa mafanikio.
Ariana alimweleza Sebastian jinsi wazazi wa Masudi walivyoshindwa kabisa kuwasaidia kumkimbiza mgonjwa hospitali na pia jinsi walivyosumbuka kwenda Mafinga usiku hata walipopata taarifa juu ya maisha mazuri ya Masudi na yeye kuja huku mjini ambako alikutana na kitu ambacho hakutegemea kabisa kukutana nacho. Vyote aliweza kumsimulia vizuri kabisa Sebastian. Na huyo mwanamke wake ambaye unazungumza hapa anaitwa Salma, na ndio mwanamke ambaye nimetoka kuzungumza naye muda mfupi tu uliopita hapa. Alizungumza pale Sebastian, na huku yeye alikuwa anaanza pia kumsimulia Ariana mkasa wake na Salma mpaka alipokwenda kujionea mwenyewe kabisa kule ofisini wakiwa wananyanduana. Sebastian alimaliza kusimulia wakati wanasimama nje kidogo ya jumba kubwa la kifahari kule Mikocheni, lango ambalo liisha kulindwa na walinzi wawili, lakini pia lilikuwa na uwezo wa kujifungua lenyewe kabisa, na ndivyo lilivyofanya sasa kwa kujifungua lenyewe, na hiyo ikamfanya Ariana atoe macho kwa mshangao kwa uzuri wa mle ndani na uzio wa jumba hili ambao sio tu hakuwahi kabisa kuona huko kwao, lakini pia hajawahi kufikiria kabisa eti kuna nyumba kama ile ambayo anaweza kumiliki mtu binafsi, ambapo mwanzo alikuwa anadhani ya kwamba hapa palikuwa kwa wazazi wa kijana huyo mwenye sura nzuri kuliko wanaume wote aliowahi kuwaona karibu. Mshangao wa Ariana haukuishia hapo. Ilikuwa ni zaidi ya mshangao pale ambapo alipoingia ndani ya jumba hilo. Lilikuwa na vitu vizuri na vya thamani kiasi kwamba msichana huyu kutokea Marangali huko Makete alipofika mlangoni, alivua ndala zake na kuzishika mkononi na kutaka kuingia nazo ndani. Bahati nzuri alikuwepo mmoja kati ya wafanyakazi wa kike ambaye huyu aliwahi na kisha kumpokea. Ziache tu ndala zako hapo nje, hauna haja ya kuzibeba mkononi na kuingia nazo ndani, alizungumza vile huyo mfanyakazi wa kike ambaye alizania kwamba huyo mwanamke alikuwa ni mfanyakazi mpya ambaye huyu alikuwa anaongezwa hapa ndani. Dada si muonyeshe dada chumba cha kulala eh? Alizungumza pale Sebastian na alikuwa anatembea upande wa ngazi na kuelekea gorofani. Sawa kaka, atalala na dada Mage kwenye kile chumba kingine, alafu kesho ndio tutamwandalia chumba chake vizuri, alizungumza pale huyo mfanyakazi wa kike ambaye alikuwa anaitwa Sia. Ilikuwa ni kifupi cha Siamini. Hapo sasa Sebastian alisimama na kisha kugeuka. Unazungumzia chumba gani Sia? Aliuliza pale Seba ambaye huyu hakuwa katika hali ambayo siku zote walikuwa wamezoea kuiona. Ni kwamba Seba alikuwa ni mtu wa tabasamu muda wote, lakini leo ilikuwa ni tofauti kabisa. Nazungumzia kile chumba cha dada Mage ambacho mwenyewe aliondoka kutokea juzi, mama yake anaumwa. Alizungumza pale Siamini akiwa anamaanisha moja kati ya vyumba sita ambavyo viko upande wa nyumba ile kubwa ya kifahari, vyumba ambavyo hutumiwa na wafanyakazi wa ndani pamoja na chumba kimoja cha walinzi. Nani aliyekuambia kwamba mgeni wangu anafikia kwenye chumba cha nje? Aliuliza pale Sebastian kwa sauti kavu iliyokuwa na ukali kidogo. Samahani kaka, nilikuwa najua labda pengine ni mfanyakazi mpya, alizungumza pale Sia kwa sauti ambayo ilikuwa na uoga na unyenyekevu mkubwa. Mwonyeshe chumba cha kule gorofani, mwelekeze bafu akishaoga aje hapa kupata chakula, alizungumza pale Sebastian na kisha aliondoka zake kuelekea gorofani akimwacha Sia alikuwa anamtazama tu Ariana kwa macho ya mshangao. Masudi alipomaliza kuzungumza na simu, mara kaona ujumbe ulikuwa umeingia kwenye simu yake, ulikuwa unatoka kwa bwana Emmanuel. Masudi sasa anapatwa na hasira. Anakumbuka vizuri kabisa kwamba Emmanuel ndiye mtu pekee wa kule kijijini ambaye alimweleza kuhusu kufanya kazi kwake Kiguru. Alikuwa amepanga sasa kumtumia ujumbe kwa hasira kweli kweli ili kusudi kukomesha tabia yake ya kusambaza habari ambazo hazikuwa zinamhusu, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba huyu Emmanuel ndiye ambaye alikuwa amempatia ramani nzima Ariana mpaka amefika hapa kiwandani. Lakini ile tu anapofungua ule ujumbe anakutana na kitu kizito kweli kweli. Safi sana kaka, yanakuwazia wanakusifu kweli kweli kwa kile ambacho umekifanya. 1,500,000 sio mchezo najua eh. Nifanye mpango na mimi bwana, nije huko mjini kaka, inaonekana kabisa kwamba uko maisha mazuri. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule ambao Emmanuel alikuwa ameutuma, ambao ulikuwa unaeleza kwamba Masudi eti alikuwa ametuma pesa hiyo kwa ajili ya matibabu ya mzee Sinyangwe. Eti 1,500,000. Alikuwa anajiuliza pale bwana Masudi kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Mbona mimi sijatuma hizo pesa zote? Kwanza nazitoa wapi mimi 1,500,000? Sijawahi kabisa hata kuzimiliki.
Alikuwa anajiuliza vile Bwana Masudi, na huku alikuwa ameshikilia tu simu katika mkono wake. Alikuwa amesahau kabisa kujibu ujumbe wa Bwana Emmanuel. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukimaliza Funika. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.